Yes, ukiona mwenye zamu ya umeme amerejea na mshumaa, ujue tu leo tunalala kiza. Karibu tena katika mahojiano mubashara. Leo nimekutana na mchambuzi wa masuala ya michezo George Job. Tunakwenda kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yapo hapa nchini, lakini pia tutaenda pembezoni, nikiwa na maana tunalizungumza bara la Afrika, michuano ya Afrika kwa yule mwakilishi wetu Simba Sports Club. Mimi ni James Yebo, mwenzangu hapa atakuwepo ni George Job, nyuma ya kamera yupo Barman Jiz. Karibu tukaianze safari. George, mambo vipi?
Alhamdulillah, poa.
Umefunga mwanangu?
Hapana.
Hatuhesabu viungo.
Sio Wakristo tushamaliza.
Tushamaliza. Alo, alhamdulillah kweli. George, tunaanza kuzungumza zile za kimichezo, hasa tukienda kuangazia Simba Sports Club ambao ndo wakilishi pekee katika michuano ya kimataifa, anazungumza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza kabisa tuliwashuhudia kwenye mchezo wa Jumapili ambapo wamecheza na Orlando Pirates kwa robo finali ya kwanza. Tunataka tuzungumze, umeionaje Simba? Unaiona ni Simba ambayo inatupa matumaini ya kwenda nusu finali?
Matumaini yanatokana na kwamba mchezo wa kwanza ameshashinda. Hayo ndo matumaini pekee yanayokuja. Kwa maana kwamba wanaenda South Africa wakiwa na advantage ya goli moja mkononi. Hiyo ndo matumaini makubwa ambayo inabeba, lakini unless otherwise kwenye mambo mengine nadhani game bado mbichi. Dakika 90 mtaji wa goli moja inawezekanika ku overturn, sio mtaji mkubwa sana. Nadhani kama ingekuwa ni matakwa ya Simba walitamani washinde zaidi ya moja, pengine goli mbili au tatu. Wangeenda South Africa na mtaji wa bao mbili, maana yake ingewalazimu Orlando kushinda bao tatu, kitu ambacho ingekuwa ni mlima kwa namna moja au nyingine. Wakikumbuka wao namna ambavyo walitolewa kwenye robo finali msimu uliopita kwenye michuano ya klabu bingwa ni baada ya kupoteza kwa bao 4 mchezo wa kwanza. Kwa walipaswa kushinda 5 hapa na ilikuwa ni mlima mrefu kufika hata ile 4 yenyewe tu, at least kuwa level kwenye tie. Kwa hiyo nadhani hata wao wangetamani kushinda zaidi ya hiyo, na hiyo ndicho kitu ambacho bado kinafanya mchezo kuwa mbichi, kwa maana kwamba deficit ya magoli ambayo Orlando yuko nayo bado inawezekana ku overturn. Yeah.
Tulitazama Orlando Pirates hapa nyumbani Tanzania, inaonekana ni timu ambayo na wenyewe wana uhai sehemu fulani. Watanzania wengi wanatamani kujua Simba wawe makini wapi kucheza na Orlando Pirates kwenye mchezo wa pili, kwa sababu tuliwaona ni timu ambayo na wenyewe ina uwezo wa kushambulia kwa nyakati fulani.
I think wanapaswa kuwa makini zaidi defensively kwenye kila nyanja, kwa sababu naamini kwamba South Africa wanaweza kupata nafasi lakini zikawa chache. Wanaweza kupata nafasi kwa uchache. Kwa hiyo namna gani wanaweza kuzitumia hizo nafasi kwa uchache, hizo nafasi chache wakazitumia kwa umakini ni jambo la msingi sana. Alafu kubwa zaidi ni namna ya kujilinda na kulinda, kwa maana kwamba kulinda ule mtaji ambao wako nao bao moja bila, wanaweza kuzuia vipi? Kwa sababu so far Orlando atakuwa hana tena cha kusubiri, atapaswa kushambulia. Mchezo wa kwanza kashapoteza, kwa hiyo mchezo wa pili it's a must win game kwake. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza wa Orlando Pirates ambao ni wazuri pia. Hapo unakuwa unamzungumzia Thembinkosi Lorch, unamzungumzia Gabadinho Mhango. Hao ni wachezaji wazuri katika nafasi ya kushambulia. Lorch ni miongoni mwa viungo ambao wanawategemea sana Orlando kwenye kutengeneza. Ni kiungo mshambuliaji mzuri sana ambaye Orlando anamtegemea na yuko kwenye national team ya South Africa. Kwa watu ambao wana kumbukumbu nzuri, AFCON ambayo ilifanyika Egypt, Thembinkosi Lorch ndio alifunga goli la South Africa ambalo liliwangoa Egypt kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini na hicho kitu. Thembinkosi Lorch kwenye mchezo hapa alikuwepo kwenye substitution. Looks like labda alikuwa na matatizo mengine ambayo alimfanya asiparticipate kwenye ule mchezo. Lakini kwa hali ilivyo, I'm so certain kwamba mchezo wa South Africa lazima atacheza. Gabadinho Mhango pengine anaweza kaitwa kucheza hapa, kuwepo hata kwenye substitution. Kwa hiyo watapaswa kuwa makini na hizo situation za kujilinda. Wamekuwa na madhaifu kadha wa kadha Simba, lakini wanapaswa kuangalia. Na nikisema kujilinda sizungumzii ukuta peke yake, kwa maana kwamba Kapombe, Zimbwe, Inonga pamoja labda na Wawa kama atacheza au Onyango kama atacheza, kwa sababu probably atakuwa amemaliza adhabu yake. So yeyote atakayeamua kucheza, sizungumzii ulinzi peke yake kwa maana kwamba mabeki pamoja na Aishi, no. Nazungumzia the whole system ya kulinda. Maana yake wanaanzaje kujilinda kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza wa ulinzi ni eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba wao wataanza kuzuia vipi build up za Orlando kuanzia mbele kuja huku mwisho. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wanapaswa kukiangalia zaidi.
Huyu ni George Job ambaye ni mchambuzi wa masuala ya michezo kutoka ndani ya Wasafi. Mimi ni Golden Boy, tunayachakata kimichezo. Hapa tunamzungumza mnyama Simba, mwakilishi pekee katika michuano ya kimataifa, anazungumza kwenye kombe la shirikisho. Yupo katika hatua ya robo finali na siku ya Jumapili anacheza robo finali ya pili dhidi ya Orlando Pirates. George Job, tunapoendelea kuzungumza mchezo wa South Africa, Simba anakwenda kumkosa mtu ambaye alisababisha mkwaju wa penalty kwenye mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam. Namzungumza Bernard Morrison. Hii inawezekana kwa mwalimu ikamuia vigumu, ama kwenye mbinu za mwalimu kutakuwa kuna athari gani ya moja kwa moja kumkosa Bernard Morrison?
I think athari itakuwepo kwa sababu ndio mchezaji ambaye ana goal contribution nyingi kwenye michuano hii kwa upande wa Simba. Kwa hiyo kumkosa mchezaji huyo maana yake kuna athari kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ndio mchezaji ambaye anaweza ka create something out of nothing kwa wachezaji ambao mimi mtazamo wangu nawaona Simba. He is the only player ambaye anaweza ka create something out of nothing. I have na respect kubwa sana kwa wachezaji wote ambao wako ndani ya kikosi, lakini Bernard Morrison kuna something different ambacho anakileta ndani ya kikosi. Kwa wachezaji ambao wanaweza kataja ambao wanaweza kuwa wanacheza kwenye position zake, of course wapo akina Banda, wapo akina Sakho, wapo akina Muhiru, wapo akina Kibu, umeelewa? Wote wanaweza kucheza katika position ambayo Bernard anacheza, lakini I think Bernard ana bring something exceptional kuliko wengine hao wote. Ndio maana sio kwa bahati mbaya kitakwimu za kuchangia magoli Bernard Morrison yuko juu zaidi ya hawa, kwa sababu anaweza ka create something out of nothing. Nikisema goal contribution yake simaanishi magoli ya kufunga tu, maana yake kuna aliyofunga, kuna alio assist na kuna aliyosababisha. Nikisema aliyosababisha, of course ni kama mchezo uliopita dhidi ya Orlando Pirates kasababisha penalty. He did not assist, haja assist ila amesababisha upatikanaji wa penalty. Kwa hiyo ukijumlisha hivyo vitu vyote, Bernard yuko juu kuliko hao wengine wote. So kukosekana kwake ni kitu kingine ambacho kinaenda ku affect Simba either directly or indirectly way. Lakini Bernard Morrison alikuwa ni muhimu sana kwenye mchezo huu.
Onyango, Sadio Kanouté wanarejea katika huo mchezo. Tunaweza tukaiona Simba ya tofauti ambayo inaleta uhai mwingine katika mchezo wa pili.
Unaweza ukasema hivyo kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuwa wanacheza kwenye kikosi cha kwanza wakiwa kwenye fitness yao na wakiwa hawako kwenye adhabu. Ni wachezaji ambao wanaanza. Lakini we are talking about Orlando Pirates. Tunazungumzia watu ambao wanatoka kwenye ligi ambayo imetuzidi ubora. Tunazungumzia kuhusu timu ambayo imetuzidi masuala ya kuwa na wachezaji wenye quality ya juu pamoja na budget yao kwa ujumla. It's a very tough game kwa Simba, very tough. Nikisema very tough kwenye football tunasema huwezi ukasema it is impossible, lakini ni ngumu sana na watapaswa wajishike kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaweza kufanikiwa kuzuia maswala. Yeah, so watapaswa kuwa kwenye umakini mkubwa sana.
Huyo ni George Job anatoa maoni yake. Lakini George Job, watu wengi pia wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali ambayo yanamuhusu mnyama Simba. Hana consistency ya ushindi wa moja kwa moja ugenini. Yaani ukiangalia kwenye michezo ya karibuni kimataifa ambayo ameshinda, walau waliokota alama dhidi ya Jenda Mali, lakini hajapata ushindi wa moja kwa moja ugenini. Labda na AS Vita msimu uliopita ndo aliweza kupata ushindi. Hii haiwezi ikawafanya Simba wakawa hawapo comfortable na wakapoteza huo mchezo.
Comfortability ya timu sidhani kama inaharibika kwa namna hiyo, lakini isipokuwa trust ya kutoka kwa mashabiki, kutrust kwamba Simba anaweza akafanya kitu, hiyo ndio kitu ambacho inaweza ikawa inapungua. Trust ya mashabiki kuamini kwamba kweli tunaweza tukafanya, kwa sababu ukiangalia rekodi yetu ugenini haishawishi sana, it's not very convincing. Kwa hiyo itakuwa iko hivyo, na Orlando na wenyewe atakuwa wako motivated na swala hilo, lakini ukiachilia mbali kwamba atakuwa motivated na performance ya Simba in away games, wao wenyewe pia watakuwa motivated na performance zao katika michuano hii mpaka sasa hivi. Ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye michuano hii mpaka sasa, 15 goals. Kwa hiyo watakuwa wako motivated na wakiamini kwamba bado wanaweza wakafanya. Deficit yao pia ni ndogo, 1-0. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kwa motivate. Na ndio maana nikasema kwamba Simba wana face mchezo mgumu sana. Pengine mchezo mgumu kuliko michezo yote ambayo amecheza kwenye michuano hii.
Ni mchezo mgumu kuliko michezo yote inayowezekana ambayo Simba amecheza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo bwana, kulikuwa kuna mada mbalimbali ambazo zilikuwa zinazungumzwa baada ya jana msemaji wa kikosi cha Young Africans kutoa kauli ya kwamba Young Africans inawezekana ikawa ni timu ya kwanza kwa Tanzania kutoa ubingwa wa Afrika, hasa akasema kombe la klabu bingwa barani Afrika, hata kama yeye hatakuwepo. Unaiona hiyo ikaja kwa urahisi zaidi?
Hamna urahisi kwenye hilo. Hamna urahisi kwenye hilo. Unajua Tanzania hatuna timu ambayo imewahi kutoa klabu bingwa Afrika. Kuna sababu. Na sio kwa bahati mbaya. Na ni miaka mingi tumeanza kushiriki na mpaka sasa hivi hatuna. Sisemi kama haitokuja kutokea, inaweza kaja ikatokea kwa miaka mbele, lakini who knows nani atakuwa wa kwanza. Anaweza asiwe Yanga, anaweza asiwe Simba. Inaweza kuja kuzaliwa timu nyingine ndio ndio wa kwanza kutoa. It's just a matter of investment na kuhakikisha kwamba timu hiyo inafika katika levels zipi. Kwa sababu kuchukua klabu bingwa Afrika kuna levels kwenye football, kuna levels. I keep saying that kuna levels kwenye football. Na ndio maana pia hata wawakilishi wetu kuishia kwenye robo finali sio bahati mbaya. It's levels.
Kuna wakati unafika levels, cream zinazobaki hatuwezi kucompete na ile cream ambayo inakuwa imefikia at that stage. So for me nadhani tulipaswa tuanze kufika finali kwanza, alafu ndo tuanze kujadili possibility ya sisi kutoa klabu bingwa Afrika, either kwa Yanga, either kwa Simba, either kwa klabu yoyote. Tulipaswa kuwa na timu ambayo inacheza either nusu finali au finali imeshaingia mara kadhaa, tungeanza kuzungumzia possibility ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwangu mimi ni mapema sana kuzungumza kama tunaweza kuwa na timu ambayo itachukua klabu bingwa Afrika Tanzania, kwa sababu najiona tuko mbali. Tuko mbali in terms of investment, tuko mbali in terms of quality ya players ambao tunawaleta, tuko mbali kwenye vitu vingi, na football ina levels zake ambazo inabidi uziheshimu. So tuko very far, sioni kama tunakaribia kwa namna yoyote.
Ukipata nafasi sasa, wameweka kwenye viungo viwili Simba na Yanga, nani ambaye anaweza ana kidogo anamwangaza kama mwanafunzi darasani, unaweza ukasema kidogo anaweza akaisoma hata A
None of them, hakuna.
hata kwenye asilimia,
None of them. Yani bado mimi nitakuwa tu mhalisia kwamba sioni kama kuna yoyote ambaye anakaribia. Nikisema sioni, mwingine anaweza akachukulia maoni yangu tofauti. Neno langu si sheria, unajua. Kwa mtu yoyote atakavyokuwa ananisikia na kuchukulia negative, nadhani ni yeye atakuwa ameamua kulichukulia negative, lakini huo ndo mtazamo wangu. Sioni kama tuna timu yote ambayo inakaribia kuchukua hicho kitu. Sioni. Tuko mbali kwenye vitu vingi kama nilivyoeleza hapo awali, lakini hata hakuna mtu pia aliona kama FC Porto alikuwa anaenda kuchukua klabu bingwa Ulaya, UEFA Champions League, lakini it happened. Hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria Leicester City anaenda kuchukua ubingwa wa Uingereza, lakini it happened. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alifikiria kuna wakati Dnipro club kutoka Ukraine itacheza Europa League final. Hakuna mtu. Kwa hiyo that's football. Hakuna mtu ambaye alifikiria kama labda Man United ingeweza kuoverturn 1-0 mpaka dakika 89 dhidi ya Bayern Munich kwenye finali ile iliyochezwa Camp Nou 99. So that's football. Kwa hiyo kuna nafasi yake, kuna nafasi ya football kufanya maajabu yake. Huwezi kuikataa. Lakini ukija kuzungumzia ule uhalisia, reality, mimi nabaki kwenye uhalisia bado. Nitaacha mpira unifanyie maajabu. Yaani I will leave it to be surprised na football. Lakini kwenye swala la uhalisia hakuna timu yote Tanzania ambayo inakaribia kufanya hivyo.
hata wakiweka dola wakiweka bilioni 2 na kadhaa ambazo ameziahidi Haji Sunday Manara.
Bilioni 2 you are talking, hiyo hapo nazungumzia fedha ambayo analipwa mchezaji mmoja wa National Ahli. Hiyo huo ni mshahara wa mchezaji mmoja. Sasa kama mshahara wa mchezaji mmoja kwako wewe ni investment ya kutengeneza timu, tayari mko kwenye madaraja tofauti kabisa bro. Yaani huyo ni beki analipwa hiyo pesa. Ni beki, nitakwambia Badri Banoun analipwa hiyo pesa na National Ahli kwa msimu, huo ni mshahara wake mchezaji mmoja. Sasa wewe kama ndo unafikiria kutengeneza, unatengeneza budget ya timu, manake bado mko ardhi na mbingu bro. So fikiria Berkane alimpiga Pyramids finali, si ndio? Shirikisho. Lakini baada ya ile finali ya shirikisho Pyramids walimfukuza kocha wao kwa sababu amepoteza finali. Sisi tukipoteza finali tunagacha kumfukuza kocha. The investment ilikuwepo Pyramids na kila kitu kilikuwepo, so hawataki kusikia kitu kingine zaidi ya ubingwa. And that is why waliweza kumfukuza kocha kwa sababu amepoteza finali dhidi ya Berkane. Na Pyramids sio timu ambayo imeanza muda mrefu sana, ni juzi tu hapo kila mmoja ameanza kusikia Pyramids. Lakini inafika finali, inafika nusu finali, na hata sasa hivi mechi yake ya mwisho ametoka kutoka sare na TP Mazembe nyumbani kwake yeye. Lakini bado sio mechi ambayo unaweza kusema imeisha. Pyramids bado ana uwezo wa kupata matokeo hata Lubumbashi. So you just have to understand that kwamba kuna levels of investment tunatakiwa tufike. Dola milioni 1 ambayo unazungumzia wewe ni sawa na bilioni 2 kwa huku kwetu. It doesn't mean kwamba ndio tayari umefika kwenye levels za kuchukua klabu bingwa. Sisi kuna wachezaji wana madaraja yao. Wachezaji wa daraja la kwanza kabisa Afrika wengi wanacheza ligi ya kaskazini kwa sababu ndo njia fupi ya kuelekea Ulaya. Alafu kuna daraja B ambao wako Afrika Kusini ambao wanaamini ndio sehemu kwa Afrika unaweza kuwa unacheza vizuri na unalipwa vizuri. Yaani unaweza ukaamua kubakisha maisha yako huko. Alafu kuna daraja C ambao ndio wengine mnakuwa mnagombania. Sisi bado tunachukua wachezaji ambao wako kwenye daraja C. Hatujafikia kwenye hata kuchukua wachezaji ambao wako kwenye daraja B la ubora Afrika.
Sasa swali langu la mwisho kabisa George Job, nataka ni assume wakati huu upo katika orodha ya wachezaji wa Simba wamekaa chini wanakusikiliza kitakiwa kifanye ili kuifikia ile ndoto ambayo Tanzania wengi watamani iwe kufika nusu fainali, nikiwa na maana mchezo wa Jumapili waweze kulinda ushindi wao ama wapate ushindi waelekee nusu fainali.
Malengo ya klabu ni kufika nusu finali.
Na sio kwa bahati mbaya, walikuwa wanafikiria kufika klabu bingwa nusu fainali, lakini wameangukia kwenye shirikisho. Kwa hiyo wako nje ya malengo, lakini pia wameamua kuhama na malengo yao kuja nayo shirikisho kufika nusu fainali. Kwa hiyo kama wameama nayo malengo, wako hatua moja, wako dakika 90 away kukamilisha yale malengo ya club msimu. So sina kikubwa cha kuambia, they are professional players. Wanajua zaidi na wao wenyewe wanaelewa situation ambazo wanaweza wakawa. Lakini kikubwa ambacho unaweza ukawaasa ni umakini. Nikizungumzia umakini maana yake kwenye kujilinda na kwenye kushambulia. Kwenye kushambulia maana yake kutumia vizuri nafasi chache zitakazopatikana. Na kujilinda maana yake ni kuhakikisha wanafunga kila aina ya nafasi ambayo inaweza ikawa ofa Orlando Pirates kurudi mchezoni.
Huo ni ushauri wa George Job kuhusiana na Simba Sports Club kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya kikosi cha Orlando Pirates. Mimi ni Golden Boy, yule ambaye zamu yangu ya umeme nimerudi na mshumaa, bila shaka yote tutalala kiza. Nilikuwepo hapa na George Job, nyuma ya kamera alikuwepo ni Badman G. Tukutane muda na wakati mwingine. Hii ni Bona TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unapata ndani ya Bona TV.